Katika mkutano uliofanyika mjini Njombe, pia ulikuwa na lengo la kujadili mwenendo wa timu, ambapo wanachama wamefanya uchaguzi wa viongozi wa muda pamoja na harambee kwa ajili ya kujenga timu ya Njombe Mji. Lakini kabla ya zoezi la uchaguzi, wanachama wamejaribu kubadilishana mawazo juu ya kiini cha kuporomoka kwa Njombe Mji FC, ambapo ukata, hujuma na unafiki vimetajwa.
Hili limekuwa ni tatizo na ndio malalamiko ya watu wa Njombe, sehemu kubwa wanaisusa timu hii kwa sababu ya aina za usajili. Ni kweli kwamba mkoa mzima wa Njombe hatuna wachezaji.
Tatizo linalotupata katika Njombe kukuza mpira ni kutokuwa wa kweli. Naomba kwa wale wote tunaopenda mpira tuache unafiki.
Na niwashukuru kwa michango yenu tulipofikia, lakini na swali moja tu nataka niulize, Njombe kuna nini?
Ili kumaliza changamoto hizo, waasisi wa klabu hiyo na viongozi wapya wa muda wamesema wakati umefika wa kuondoa tofauti zilizokuwepo ili kurejesha makali ya klabu pendwa ya wana Njombe.
Tushikamane, tushikamane na chama, wadau pamoja na serikali. Mwaka huu mwenge unawashwa Njombe, si ndio hivyo jamani? Tushirikiane, tutumie fursa hiyo hiyo turekebishe uwanja.
Chama cha mpira Njombe kimsingi kilikuwa kinalegalega, lakini sasa tumepata viongozi thabiti.
Sisi tuna tatizo Njombe, tukipata majibu basi turudi tuisupport timu yetu, tuhakikishe Njombe Mji inarudi Premier League.
Mara baada ya kuwapata viongozi wa muda, ndipo mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Njombe Njorefa Tobias Lingalangala akatoa kiasi cha shilingi 500,000 kuisapoti timu na kisha kueleza masikitiko yake kwa matajiri wa Njombe wanaotelekeza timu hiyo yenye historia ya soka mkoa wa Njombe.
Narudia hapo mnisikilize vizuri. Katika Tanzania mkoa wenye matajiri wengi ni mkoa wa Njombe. Na Njombe mji katika mkoa wa Njombe ndio timu pekee ambayo iko daraja kubwa. Mwanzo tuliambiwa bwana, hapa shida inaweza ikawa ni hosteli tu, tupate hosteli. Tumejitahidi sana Njorefa, hosteli ile.